Kwanza niwatakie mwaka mpya wa Tanzania wote wanaotufuatilia kwamba heri ya mwaka mpya. Niliita press na nadhani na nyinyi miongoni mwenu mlikuwepo, nikajaribu kumwambia Tundu Lissu aje hadharani alizungumzia swala la ukomo kwenye vyama vya upinzani, kwa sababu ninachojua by nature ni kwamba vyama vya upinzani havipaswi kuwa na ukomo wa uongozi, bali wananchi wanapaswa kumuona ni nani anayefaa aendelee kwa kila eneo, kwa maana kiongozi wa chama cha upinzani ni mbeba maono ambaye anatakiwa kufidi maono na wenye maono ili aweze kuendelea. Naweza kumtolea mfano Tshisekedi wa huko demokrasia ya Kongo. Mzee Tshisekedi alikuwa anaishi Ubelgiji kwa zaidi ya miaka 40, anakwenda Kongo kupambana tangu akiwepo Mobutu na Kabila baba na Kabila mtoto. Kwenye chaguzi zote alikuwa anakuja, na kwa sababu ya kiusalama Kongo ikawa sio salama, anarudi anafanya mambo yake akiwa Ubelgiji kule, na alikuwa na ofisi yake kule Mzee Tshisekedi. Mzee Tshisekedi amekuja kwenye chaguzi nyingi na Kabila, hata hizi za mwisho hizi akawa anakuwa wa pili, anashindwa. Lakini baadaye akaja akagombea baada ya Kabila kuondoka. Na bahati mbaya Tshisekedi alifariki, maono yale akamwachia mtoto wake. Mtoto wake akaja akagombea kwa mara ya kwanza, kijana anagombea kwa mara ya kwanza, lakini akashinda kwa sababu ya baba yake, kuvaa ile spirit ya baba yake. Lakini ni miaka zaidi ya 40 tangu baba yake ameanza hizo harakati. Anakuja nchini, mazingira magumu, anakwenda. Sasa labda nikirudi kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu wakati Mbowe amepata kesi alikaa miezi 8 gerezani. Tundu Lissu alikuwa ndo anakaimu au anafanya kazi za uwenyekiti. Hakuwahi kuja na mkakati wowote wa kampeni ndani ya chama ya Chadema ambao ulionekana akiuongoza ama kupitishwa kwenye baraza kuu au kamati kuu akaufanyia kazi, na Watanzania wakaona ile bold ya Tundu Lissu na kwenye na kwa sababu yeye ndo alikuwa ni mwamuzi wa mwisho kama mwenyekiti, kwa sababu katiba ya Chadema inasema kama mwenyekiti hayupo, makamu mwenyekiti ndio anafanya kazi zote za vikao na maamuzi yanayopitishwa yote na baraza na kamati kuu ya chama. Kama kwa kipindi cha miezi 8 Tundu Lissu hana legacy yote ya kuonyesha kwamba, ndio maana nasema Tundu Lissu ni mzuri kuwa mwenyekiti, lakini anakuwa mwenyekiti pamoja na kugombea na nani? Kama ni mwenyekiti pamoja na kugombea na Mbowe, Tundu Lissu hana huo uwezo. Kwa hiyo amekaa miezi 8 hajaperform chochote. Lakini Mbowe alivyokuwepo wakati akiwa na shida, ndio alikuja hata hii Chadema msingi ikaingizwa kidigitali. Yaani ile kazi ya kuingiza nchi nzima washirika aliyoifanya Mbowe, ambayo nadhani wanapambana naye mpaka leo, ndio imeleta kidogo kuleta uhai mkubwa wa chama mpaka leo kinaweza kufanywa na wanachama wengi wakaja kwenye huo mkutano. Sasa hii sio kazi ya kubeza. Wakati ikakaa miezi 8 pale Tundu Lissu hajafanya chochote. Yaani Tundu Lissu ni mzuri, lakini ni mzuri anapambana na nani? Alafu pia Tundu Lissu amesema kwamba viongozi wa dini, na mimi nimesikia ameomba viongozi wa dini na mabalozi wafike. Mimi huwa naonaga mara kwa mara, nakumbuka miaka yote Chadema huwa inakaribishaga viongozi wa dini, lakini nadhani na mabalozi au na msajili wa vyama na vyama vingine pia huwa wanakaribishwa, hasa viongozi. Lakini baada nadhani ya zile speech za mwenyekiti na nini na nini na kuaga na mambo mengine mengine, huwa swala la uchaguzi huwa wanaondoka wageni wote, wanaacha wenyewe wafanye nini, wafanye kura. Sasa mimi naona nimeanza kuwa na wasiwasi, na ndio hoja yangu naisema kila siku kwamba Tundu Lissu anaweza kuja kuleta vitu vya ajabu, hafai kuiongoza Chadema. Kwa sababu Tundu Lissu kwa miaka 20 akiwa kiongozi ndani ya Chadema ndio aliyopangilia mipango kwamba uchaguzi ufanyike vipi, na vikao vyote vya kamati kuu na baraza kuu vimepitisha. Sasa Tundu Lissu leo akiruhusiwa wachungaji waje na mabalozi waje, tayari inaonekana Tundu Lissu ni kama dikteta, yaani ana maamuzi yake kama yeye, na hiyo sio demokrasia. Tundu Lissu anasema ushoga ni mambo ya chumbani. Kwa hiyo sasa mheshimiwa, ndio maana nasema Tundu Lissu, kama kweli unataka viongozi wa dini waje, wengi wao mashehe, wao wachungaji, mapadri, wanahitaji wajue sera zako, kwa sababu usije kaitumbukiza nchi hii kwenye ushoga, hawa viongozi wa dini wakawa ni chambo. Na wewe ukasema kuchaguliwa kwangu viongozi wa dini walikuwepo wakathibitisha, kwa nini leo nchi hii ikataze mambo ya ushoga na usagaji? Ndio maana ili swala ambayo amemwambia viongozi wa dini wana maswali kwa Tundu Lissu, aje hadharani. Yale mambo unayosema ni ya chumbani tusiauguse wala kuyazungumzia masuala ya ushoga, maana yake ni nini? Labda wengine sio wanasheria, hawawezi kujua ulikuwa unamaanisha nini. Lakini hata mapenzi ya kawaida haya nayo ni ya chumbani.
Na ushoga sio tu kufanya mapenzi ndani ya nyumba. Ushoga ni pamoja na kuandamana mabarabarani wamevaa uchi, pamoja na kauli zao za chafu, kukutana baharini kule ufukweni, wanaume kwa wanaume wanakumbatiana, wanawake wanakumbatiana, wanawake wanakumbatiana, kitu ambacho jamii ya Kitanzania haijaeleweka. Kumbukeni Kikwete alipokwenda Marekani wakati akiwa kiongozi, rais wa Jamhuri ya Muungano, Jakaya Mrisho Kikwete, aliulizwa kwa nini nchi yako isiingie kwenye haya mambo? Akasema Watanzania hata ile tu hayo mawazo ya kuwa kufikiria ile jambo linafaa kama jamii hayajafika. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.